Asante sana, si mwingine ni wako Leonard Mambo Mbotela. Kwa kweli kuna baadhi ya jamaa wengine na kuna kama unavyojua kwamba Wakenya na kadhalika maeneo mbalimbali ni saa hiyo hiyo wakati huo huo, kwa kweli ni ungwana kweli. Baada ya wewe kama hivi majuzi kulikuwa na kisa aina mbalimbali, na kama unavyojua kwamba chuzi ama bajuni, kuna ile kinyasi tunajua ni mavi, na mavi tunajua ni mavi na kadhalika. Kama hivi majuzi nilipokuwa na mgeni mahali fulani, niliwahi kuwa naye ambaye si mwingine, karibu karibu bosi, karibu na habari gani sasa? Kwa kweli si ungwana hata kidogo. Baada ya ndugu yangu huyu kutoka kule Lamu, naam, habari ya Lamu?
Nzuri sana nzuri.
Salama.
Salama.
Natumai siku ile naona balaa kweli, balaa kweli, na nikaona kwamba yani pale naona jamaa na kuforce pale wanataka kama kukupiga. Ilikuwaje? Unaweza kuwaeleza yani watazamaji, kwa kweli ni ungwana kweli huu? Yani naona pale unafanyiwa search, ukafanyiwa search mpaka ukashikwa na ile paper bag. Ilikuwa ndani, unaweza kuwaeleza wananchi ina nini?
Ile ilikuwa mwanangu ndo kunya. Sasa hivi tu ile chuzi ndo kichia ndani. Sasa upolisi unabidhie kwa mbeba bangi.
No. Yani nauliza ni ungwana? Jamaa amebeba yani chuzi, amebeba mavi, mtoto amekunya kwenye basi, kwenye gari, wajua mambo ya gari ile dunda dunda, mtoto kidogo ikamtoka, lakini kuna pempa ikafungwa kwenye pempa akatia kwenye mfuko. Baada ya kutembea pale feri, maanake alifikiria leo nitatupa wapi hii? Basi akaona pale feri afadhali akipata nafasi arushe kile kinyasi, yani ule mfuko. Jamaa alishikwa pale kawa balaa balaa kweli kweli. Hapana hapana, hiyo ni bangi tu, hii ni bangi tu. Ambia mwanangu mwanangu, alikwambia na hiyo ni bangi tu, hiyo ni bangi.
Usema kweli bwana, hizi bangi chuzi chuzi.
Wewe na hiyo ni nini?
Hii chuzi jamana.
Na kama hiyo ni mchuzi, na kama ni mchuzi songea kwa mgogo ama kwa mahali nyingine. Unaweka mchuzi kwa mfuko.
Si mchuzi, chuzi jamana.
Tena unasema ni mchuzi ya mtoto.
Chuzi.
Wewe unafikiri unacheza? Hebu tuone hapo ndani. Baada ya askari kuchukua pale ni mavi, mavi. Nauliza kweli ni ungwana kweli huu? Kama ndugu zetu hapa hivi majuzi, baadhi ya yani hawa Waarabu ama hawa ndugu zetu ambao ni kina baba, yule mtoto kila usiku anamwambia watoto wageni wakikaa kama hivi katika studio ama mahali, anambia banta kojoa, banta kojoa. Wewe sipendi maneno mbele za watu hapa, hapo kwa watu uone banta kojoa, anaye kojoe. Safari ya kwanza, safari ya pili, safari ya tatu, yule baba akaja kala, wewe sikiza tena, ukitaka kukojoa niambie, nitaka kuimba bana, nitaka kuimba. Yule mtoto akajua nataka kuimba. Kwa hivyo ikabidi siku hiyo ikawa ni usiku, msikilizaji, mtazamaji, usiku watu wamelala, mtoto ameshikwa na mkojo, ikabidi ba aona akimwambia atapigwa. Ba sema kwa nini? Ba
Nitakuimba.
wataka nini?
Nitakuimba.
Imba hapa polepole. Ilibidi baba akojolewe ndani ya sikio, and I was there, true story kweli, katika kipindi cha Je, huu ni ungwana ambacho kinachokujia kila wakati. Nakumbuka si mwingine mtangazaji wako ona haya, lakini ni Leonard Mambo Mbotela. Kuna jambo lingine ambalo ningependa kuzungumzia kwamba si ungwana hata kidogo. Unajua kuna yani mzungu alikuja anataka kwenda Kisauni. Kwa kweli unajua katika studio zetu hivi kule kuna habari zinaendelea na huku ni katika vile mambo. Unajua kule Kisauni alipotaka kwenda Kisauni akauliza jakaja hapa na Sheba alifariki Kisauni, Sheba amfariki Kisauni. Sasa wajua jamaa alipomwona mzungu, "Oi, jambo. Where are you from, eh? My friend, where are you from?" Where are you going? Anakile where are you from? Hapa ipandi sasa. Where are you going? Kweli yule mzungu alimwangalia akamwambia, nimekuja hapa nenda kumzika Sheba. I came here to bury Sheba. Ah? Oye, asemaje? Asema enda bury Sheba. Kumbe amekuja kumzika Sheba. You know in English when you are going to bury somebody, asema I'm coming here, I'm going to bury Sheba. Ndio mpaka leo ukaitwa Bury Sheba, Bury Sheba hadi Mwandoni. Kama atembea kwenye matatu jamaa akwambia, "Wewe wenda, twende." Si mimi nenda, twende, wenda. Wapi? Kwa Karama. Kunini? Kongowea kwa Karama. Kunini? Wenda Kongowea kwa Karama. Yaani wewe umbakia. Yaani nauliza, ni ungwana. Kumbuka usikose basi kuweza kuangalia CD hii ni katika viji mambo mambo, na kama unavyojua, Unajua kuna mzungu kusema na mzungu kwamba really got maybe tomorrow that definitely wiki lijalo katakuja hapa and by the people with the people, yani unakuta anajikodoa kodoa, na kama alivyokwenda rais wetu kule Saudi Arabia. Unajua Mwarabu kwambia you know that yani that cause that like yani that together yani people that yani soldier yani that Kenya that love. Kumbe Rais Moi asikia ile yani yeye asikia ile yani. Baada ya kuingia ikabidi aanze my people of Kenya, I'm really happy. I Mr. President say watu nyani nyani sokwe, si unakuta manyani iko nyani iko na kadhalika. Na wewe usimame na kusema Kisugu na hii watu kwa hayo machache na vijimambo. Na kama huyu mbunge wa Mombasa alikuwa na maarufu baada ya Abdallah Marua kaja Said Ahmed. Ukimwendea Said Ahmed, mheshimiwa sijaamka, akamwambia wallahi mimi siku mbili sijalala. Wewe mheshimiwa, nilikuwa ninakuja wana nafiliwa, pole, mimi nitakuja kuskani. Wewe kama mbunge badili kuwasaidia. Jamaa amekuja pale anakuambia bwana, yo mheshimiwa, kia Mungu mobile yangu haina tapeni. Wallahi mobile yangu ninaizima. Kama mheshimiwa ama pengine na vijimambo. Kumbuka basi ni kipindi ambacho hukujia kila wiki baada ya taarifa ya habari, huwa tunapata yani na uungwana. Na je, huu ni ungwana? Kumbuka katika studio zako za leo si mwingine ni mtangazaji wako Leonard Mambo Mzalamu, nikwambia alamsiki.